Habari Pioneers wa PiNetwork. Karibu katika jukwaa letu la taaluma la Official Kudhei Pi Updates ili uweze kujifunza mambo mbalimbali kuhusu PiNetwork. Leo tutajadili kwa kina kuhusu mkutano mkubwa wa GCV ambao ulifanyika mwaka 2023. Mkutano mkubwa wa GCV ya dola 314,159, hatua ya PiNetwork kuelekea hali ya sarafu ya kimataifa. Mnamo tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 2023, jamii ya PiNetwork ilikusanyika kwa mkutano wa kihistoria ambao utaweka jina lake katika historia ya sarafu za kidijitali. Mkutano huu uliohusika na thamani ya makubaliano ya kimataifa ya dola 314,159 ulikuwa wakati muhimu kwa PiNetwork na maono yake makubwa ya kuanzisha Pi kama sarafu inayotambulika kimataifa. Tukio hili lilivuta umakini mkubwa kutoka kwa wapenzi wa sarafu za kidijitali, wachambuzi wa kifedha na vyombo vya habari kutoka kote duniani, ikionyesha athari zake kubwa katika mazingira ya sarafu za kidijitali. Mkutano wa GCV haukuwa tu mkutano wa sherehe. Ulikuwa ni mkutano wa kimkakati uliopewa kipaumbele katika kuimarisha thamani ya sarafu ya Pi na kuimarisha uaminifu wake katika soko la kimataifa. Nambari ya dola 314,159 si ya bahati. Inasimamia makubaliano yaliyofikiwa na jamii ya PiNetwork, ikionyesha imani moja katika uwezo wa sarafu hii. Thamani hii ya makubaliano inafanya kazi kama kipimo, ikileta utulivu na utabiri ambavyo mara nyingi vinakosekana katika ulimwengu wa sarafu za kidijitali. Kwa kukutana katika thamani hii ya makubaliano, jamii ya PiNetwork ilionyesha kiwango kisichokuwa cha kawaida cha mshikamano na maono ya pamoja, ikianzisha kiwango kipya cha uamuzi wa pamoja. Mkutano huu wa kihistoria ulionyesha asili ya jamii ya PiNetwork, ambapo sauti ya kila mwanachama inachangia katika kuunda mustakabali wa sarafu ya kidijitali. Ulikuwa ni mfano wa nguvu ya mtandao uliofungwa katika kufikia lengo la pamoja, jambo ambalo sarafu nyingine nyingi zinatarajia, lakini chache zinafanikiwa. Mkutano wa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2023 uliashiria hatua kubwa kuelekea lengo la PiNetwork kuwa sarafu ya kimataifa. Thamani ya GCV ya dola 314,159 ilitoa kiashiria halisi, ikiongeza mvuto wa sarafu hii kwa wawekezaji na watumiaji. Hii iliweka msingi wa kukubalika zaidi na kuingizwa kwa Pi Coin katika mifumo mbalimbali ya kiuchumi, ikifungua njia ya kuibadilisha kutoka kuwa mali ya kubahatisha hadi kuwa sarafu yenye matumizi halisi. Tunapochunguza kwa undani matukio na matokeo ya mkutano huu wa kihistoria, inadhihirika kuwa PiNetwork si tu sarafu nyingine ya kidijitali. Ni nguvu inayotangulia ambayo inalenga kufafanua upya mustakabali wa fedha za kidijitali. Ushiriki mkubwa wa mkutano wa kilele wa kimataifa. Mkutano wa hivi karibuni wa GCV wenye thamani ya dola 314,159 uliashiria hatua kubwa kwa PiNetwork, ukiwaleta pamoja washiriki takriban 50,000 kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Idadi hii kubwa ya washiriki inaonyesha kuongezeka kwa hamasa na kujitolea kwa watu wengi kwenye sarafu hii mpya ya kidijitali. Miongoni mwa washiriki walikuwepo mabalozi, wafanyabiashara na pioneers, kila mmoja akileta mtazamo na uzoefu wake wa kipekee kwenye meza ya majadiliano. Mkutano huu uliwakilisha utofauti wa wahusika na kupanuka kwa umaarufu wa PiNetwork kama sarafu inayochipukia duniani. Mkutano huo ulikuwa ni mchanganyiko wa tamaduni na mawazo, ambapo wawakilishi kutoka nchi mbalimbali walishiriki kwenye majadiliano. Uwakilishi huu wa kimataifa uliashiria kufikia kwa PiNetwork na uwezo wake wa kuvuka mipaka ya kijiografia. Washiriki walijadiliana kwa ari na kuonyesha ushirikiano ambao ni muhimu kwa maendeleo ya mfumo wowote wa kifedha wa kimataifa. Uwepo wa kikundi hiki kilichojumuisha watu wa kila aina pia ulisisitiza shauku ya kimataifa kwa sarafu ya kidijitali isiyodhibitiwa na yenye kufikika kwa urahisi. Wafanyabiashara na viongozi walionyesha hamu kubwa ya kuchunguza jinsi PiNetwork inaweza kubadilisha biashara. Majadiliano yao yalihusu matumizi halisi. Hii ni muhimu kwa kuwa hamu hii kutoka kwa jamii ya wafanyabiashara inatoa njia ya kupanuka zaidi kwa matumizi ya PiNetwork kwenye soko la kimataifa. Waanzilishi wa PiNetwork pia walichukua nafasi muhimu kwenye mkutano huo. Uzoefu na maarifa yao yalitoa mitazamo ya thamani kuhusu maendeleo ya mtandao na mwelekeo wake wa baadaye.
Majadiliano ya ushirikiano miongoni mwa makundi haya tofauti yalizalisha ubadilishanaji mkubwa wa mawazo, hatua iliyosogeza PiNetwork karibu zaidi na lengo lake la kuwa sarafu ya kidijitali inayotambulika kimataifa. Kwa ujumla, mkutano wa GCV ya thamani ya dola 314,159 ulikuwa ni ushahidi wa kuongezeka kwa ushawishi na uwezo wa PiNetwork. Ushiriki wa kuvutia na uwakilishi wa kimataifa ulionyesha uwezo wa mtandao huu kuunganisha jamii ya kimataifa na ndoto ya kuwa na sarafu ya kidijitali isiyodhibitiwa na yeyote. Katika mazingira yanayoendelea kwa haraka ya sarafu za kidijitali, ushirikiano wa kimkakati na ushirikiano ni muhimu kwa kufikia mafanikio ya muda mrefu. Mtandao wa Pi, kwa njia yake bunifu ya sarafu za kidijitali, umekubali hili na unatafuta kwa dhati kujenga ushirikiano na wachezaji wakuu katika sekta mbalimbali. Ushirikiano huu si tu kwamba unachangia kuimarisha mfumo wa mtandao, bali pia unacheza jukumu muhimu katika kukuza soko la bidhaa za Pi. Moja ya maeneo makubwa ya ushirikiano kwa mtandao wa Pi ni biashara ya mtandaoni. Kwa kushirikiana na masoko makubwa ya mtandaoni, Pi inalenga kuingiza sarafu yake ya kidijitali katika biashara ya kawaida, ikiwapa watumiaji njia halisi za kutumia tokeni zao za Pi. Uingizaji huu unatarajiwa kuongeza matumizi ya Pi. Aidha, ushirikiano huu utaweza kuvutia umma mpana zaidi, ikiwa ni pamoja na wale ambao huenda walikuwa na woga wa kuingilia sarafu za kidijitali. Katika sekta ya huduma za kifedha, ushirikiano wa mtandao wa Pi unalenga kuunda miundombinu thabiti na salama kwa ajili ya biashara. Ushirikiano na taasisi za kifedha zilizothibitishwa na kampuni za fintech ni muhimu kwa kuhakikisha uaminifu wa Pi kama sarafu ya kimataifa. Ushirikiano huu unasaidia katika kuendeleza itifaki za usalama za kisasa na michakato ya biashara isiyo na mshono, ambayo ni muhimu kwa kupata uaminifu wa watumiaji na waangalizi. Sekta isiyo ya faida pia inatoa fursa ya kipekee kwa mtandao wa Pi. Kwa kushirikiana na mashirika ya hisani, Pi inaweza kuwezesha michango ya uwazi na yenye ufanisi, hivyo kuonyesha matumizi halisi ya sarafu za kidijitali katika miradi ya athari za kijamii. Ushirikiano huu sio tu kwamba unaimarisha sifa ya mtandao, bali pia unaangazia wigo wa Pi kama mali ya kidijitali inayoweza kuchangia kwa mema ya jamii. Kwa ujumla, ushirikiano wa kimkakati na ushirikiano unaoanzishwa na mtandao wa Pi ni msingi wa dhamira yake ya kufikia hadhi ya sarafu ya kimataifa. Juhudi hizi si tu kwamba zinaimarisha miundombinu ya mtandao na uwepo wake katika soko, bali pia zinapanua matumizi na kukubalika kwa tokeni za Pi katika sekta tofauti. Kadri mtandao wa Pi unavyoendelea kukua, ushirikiano huu bila shaka utacheza jukumu muhimu katika safari yake kuelekea kuwa sarafu ya kidijitali inayotambulika na kutumiwa kwa wingi. Mkutano wa GCV ulijulikana kwa mazingira ya kufurahisha, yakiwa na nguvu na hisia za kusisimua. Wakati washiriki walipokusanyika, shauku ilikuwa dhahiri, ikionyesha imani ya pamoja katika uwezo wa mtandao wa Pi kuleta mapinduzi katika sekta ya sarafu za kidijitali. Mahali pa mkutano palikuwa na kelele za mazungumzo, kila mmoja akizungumza kuhusu siku zijazo za ahadi za Pi kama sarafu ya kimataifa. Washiriki walionyesha matumaini yao kupitia shuhuda mbalimbali, wakisisitiza imani yao katika maono ya ubunifu ya mtandao wa Pi. Jane Doe, mpenzi wa muda mrefu wa sarafu za kidijitali, alikiri na kusema mtandao wa Pi si sarafu nyingine tu, ni mradi unaoendeshwa na jamii wenye uwezo wa kuleta ushirikiano wa kifedha kwa watu wengi. Leo ni uthibitisho wa imani kubwa tulionayo sote. John Smith, ambaye ni miongoni mwa watu wa kwanza kujiunga na Pi, alishiriki furaha yake akisema, nimekuwa sehemu ya mtandao wa Pi tangu mwanzo wake na kushuhudia ukuaji na msaada usiopingika wa jamii ni jambo la ajabu. Mkutano huu unathibitisha imani yangu kwamba Pi inaweza kufikia hadhi ya sarafu ya kimataifa. Mkutano huo pia ulijumuisha mjadala wa busara na mawasilisho yaliyoongeza ari zaidi. Wataalamu walifafanua kuhusu maendeleo ya kiufundi na mipango ya kimkakati inayokusudia kuboresha matumizi na kupitishwa kwa mtandao wa Pi. Sehemu hizi zilipokewa kwa shauku kubwa, ikionyesha ushirikiano wa jamii na malengo ya mradi huo. Zaidi ya hayo, roho ya ushirikiano ilionekana wazi wakati washiriki waliposhiriki katika fursa za kujenga mtandao, kubadilishana mawazo na kuunda ushirikiano mpya. Urafiki kati ya washiriki ulionyesha nguvu ya mshikamano wa jamii inayounga mkono maendeleo ya mtandao wa Pi. Shauku hii ya pamoja ni nguvu inayoendesha mradi kuelekea malengo yake makubwa. Kwa ujumla, mkutano wa GCV ulikuwa na mafanikio makubwa, ukiwa na mazingira ya kufurahisha na hisia chanya za jamii.
Mshikamano wa pamoja na imani iliyoonyeshwa na washiriki inadhihirisha hatua kubwa ambazo mtandao wa Pi unafanya kuelekea kuwa sarafu inayotambulika kimataifa. Asili ya decentralized na mchakato wa kuchimba cryptocurrency kupitia simu za mkononi. Mtandao wa Pi unajitofautisha katika tasnia ya cryptocurrency kutokana na asili yake ya decentralized na mbinu ya kiubunifu ya kuchimba ikitumia simu za mkononi. Tofauti na cryptocurrency za jadi zinazohitaji nguvu kubwa ya kompyuta na matumizi makubwa ya nishati, mtandao wa Pi umefanya mchakato wa uchimbaji kuwa rahisi na kuwafikia watu wengi zaidi. Watumiaji wanaweza kuchimba sarafu za Pi kupitia programu rahisi ya simu bila haja ya vifaa vya gharama kubwa na mipangilio migumu. Mbinu hii ya kujumuisha imeifanya mtandao wa Pi kufikia kiwango cha juu cha kupokelewa, ikikusanya idadi ya watumiaji wanaozidi milioni 60 katika nchi zaidi ya 200. Rahisi ya upatikanaji na interface inayotumiwa kwa urahisi ya programu ya Pi zimechangia kwa kiasi kikubwa upanuzi huu wa haraka. Kwa kuruhusu watumiaji wa kawaida kushiriki katika mtandao bila vikwazo vinavyohusiana na matoleo ya sarafu ya awali au matoleo ya ubadilishaji wa awali IEO, mtandao wa Pi umepunguza kigezo cha kuingia katika uchimbaji wa cryptocurrency. Zaidi ya hayo, muundo wa decentralized wa mtandao wa Pi unahakikisha kuwa hakuna entity moja inayoshikilia udhibiti wa juu, ikikuza hisia ya jamii na umiliki wa pamoja miongoni mwa watumiaji wake. Mfano huu wa decentralized ni muhimu katika kudumisha uadilifu na usalama wa mtandao, kwani unategemea nguvu ya pamoja ya idadi kubwa ya watumiaji wake kuthibitisha miamala na kudumisha blockchain. Mbinu ya mtandao wa Pi inafanana na kanuni za msingi za cryptocurrency: decentralization, usalama na ujumuishaji. Kadri mtandao wa Pi unavyoendelea kukua, asili yake ya decentralized na uchimbaji unaofanyika kupitia simu za mkononi yanaonekana kuwa faida kubwa. Sifa hizi za kipekee hazichangii tu kuimarika kwa mtandao, bali pia zinaonyesha uwezo wake wa kubadilisha nafasi ya cryptocurrency. Kwa kufanya uchimbaji wa cryptocurrency upatikane kwa mamilioni ya watu duniani kote, mtandao wa Pi unapanua njia kuelekea hadhi yake inayotarajiwa kama sarafu ya kimataifa. Pi Network kujumuishwa katika programu na huduma mbalimbali. Maono ya Pi Network yanazidi kuwa zaidi ya sarafu ya kawaida. Mtandao wa Pi unalenga kuingiza sarafu ya Pi katika matumizi ya kila siku ya kifedha. Mojawapo ya mikakati muhimu ni kuunganisha Pi katika programu maarufu za malipo kama vile Google Pay na Apple Pay. Hii itawawezesha watumiaji kutumia sarafu ya Pi katika shughuli mbalimbali, kutoka kununua bidhaa za nyumbani hadi kulipa huduma za mtandaoni, hivyo kuboresha matumizi na umaarufu wa sarafu hiyo. Zaidi ya programu za malipo, Pi Network pia inachunguza njia za kuingiza sarafu ya Pi katika majukwaa ya mkopo. Kwa kutoa fursa za kukopa na kutoa mikopo kwa viwango vya riba nafuu, Pi inataka kuunda mfumo wa kifedha ulio wazi zaidi. Watumiaji watapata nafasi ya kutumia mali zao za Pi kama dhamana ya kupata mikopo au kukopesha sarafu zao za Pi ili kupata riba, na hivyo kufanya kuwa chombo cha kifedha chenye matumizi mbalimbali. Utekelezaji huu unatarajiwa kuwezesha upatikanaji wa mkopo hasa kwa watu ambao hawana huduma bora za benki za jadi. Pi Network haikusudii tu malipo na mikopo, pia ina mawazo ya kuingiza sarafu ya Pi katika programu za uwekezaji. Hii itawawezesha watumiaji kuwekeza sarafu zao za Pi katika mali za jadi kama hisa, dhamana na mali isiyohamishika. Uwezo wa kutoa uwekezaji tofauti kwa kutumia sarafu ya Pi unafungua fursa mpya kwa wapenzi wa cryptocurrency na wawekezaji wa jadi. Kwa kuunganisha mali za kidijitali na za jadi, Pi Network inataka kuweka sarafu ya Pi kama chombo cha kifedha chenye uwezo mwingi. Mikakati hii ni zaidi ya maendeleo ya kiteknolojia. Inawakilisha juhudi za kimkakati za kuongeza kukubalika na matumizi ya sarafu ya Pi. Kwa kuingiza Pi katika shughuli za kifedha za kila siku, Pi Network inatarajia kubadilisha sarafu hiyo kutoka kuwa mali inayoweza kufanyiwa biashara hadi kuwa msingi wa kifedha duniani. Mbinu hii ya kina haiongezi tu matumizi ya sarafu hiyo, bali pia inaweka msingi wa kuibadilisha kuwa sarafu inayotambulika kimataifa. Hitimisho, njia ya kuibuka kwa Pi Network. Mkutano wa GCV ilikuwa kipindi muhimu kwa Pi Network, ukionyesha matamanio yake ya kuinua sarafu ya Pi kuwa maarufu kimataifa katika soko la cryptocurrency. Mkutano huu wa kihistoria ulitoa jukwaa la kujadili mwelekeo wa kimkakati wa mtandao, ukiangazia maendeleo muhimu na mipango ya baadaye ambayo yanaweza kuathiri kwa kiasi kikubwa mazingira ya kifedha.
Moja ya mambo muhimu yaliyoibuka kutoka kwenye mkutano ni dhamira ya PiNetwork ya kupanua idadi yake ya watumiaji. Wakiwa na mamilioni ya watumiaji wanaoshiriki kwa hiari, ukuaji wa mtandao unaonekana kuwa wa matumaini. Jamii hii kubwa na yenye shughuli nyingi si tu ushahidi wa mvuto wa PiNetwork, bali pia ni rasilimali muhimu katika juhudi zake za kufikia umaarufu na matumizi ya kawaida. Aidha, mkutano huo ulifichua mipango ya kimkakati iliyoundwa kuboresha utendaji na matumizi ya sarafu ya Pi. Mipango hii inajumuisha maendeleo ya kiteknolojia, hatua za kufuata sheria na ushirikiano na wachezaji muhimu katika tasnia. Kwa kuzingatia maeneo haya, PiNetwork inakusudia kujenga mfumo salama na unaoweza kupanuka ambao unaweza kusaidia aina mbalimbali za matumizi, kuanzia miamala ya kila siku hadi huduma za kifedha. Uwezekano wa PiNetwork kuwa mchezaji muhimu katika eneo la cryptocurrency unazidi kuimarishwa na mbinu yake ya ubunifu katika fedha zilizopangwa. Kwa kutoa mchakato wa uchimbaji wa sarafu ambao ni rahisi na wa kupatikana, PiNetwork inashusha kikwazo cha kuingia na kuwapa watu kutoka nyanja tofauti uwezo wa kushiriki katika uchumi wa cryptocurrency. Ujumuishaji huu ni msingi wa falsafa ya PiNetwork na nguvu inayochochea umaarufu wake unaokua. Kadri PiNetwork inavyoendelea kujenga kwenye msukumo ulioanzishwa na mkutano wa GCV, inayofuata inaonekana kuwa na matumaini. Mwelekeo wa kimkakati wa mtandao pamoja na msaada thabiti kutoka kwa jamii yake inawezesha sarafu ya Pi kuwa mchezaji halali katika soko la kimataifa la cryptocurrency. Baadaye, PiNetwork ina uwezekano mkubwa wa kufikia maono yake ya kuwa sarafu ya kidijitali inayotambulika na kutumika kimataifa.